Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu, ama baada ya kuweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kadhalika kumtakia sana kabisa rahma na amani kiongozi wa umma huu si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kutujalia tena kukutana tena siku ya leo hapa, kwani si kwa ujanja wetu, bali ni kwa rehema zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kutujalia kukutana tena siku ya leo hapa. Tunao wenzetu wengi sana ambao na wao walitamani siku ya leo na wao tuwe nao hapa, lakini kwa shida na matatizo na maradhi ya aina mbalimbali na istighali tu za kidunia za maisha, leo hatukujaliwa kuwa nao hapa. Na wengine walitamani na siku ya jana waliweka nia ya kuweza kuhudhuria leo tena kama ilivyokuwa siku ya jana, lakini Allah amewahitaji zaidi, wameondoka katika ulimwengu huu. Lakini mimi na wewe ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kutujalia tena kwa mapenzi yake kukutana tena siku ya leo hapa, basi hakuna budi wala shaka tuseme alhamdulillah. Tuseme tena alhamdulillah. Tumtukuze Allah na tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake kuweza tena kukutana hapa. Ni mahaba makubwa kwa Mola wetu kwetu sisi. Basi sisi hatuna budi zaidi tumshukuru Allah, tuongeze tena tuseme alhamdulillah. Ndugu zangu, leo ni siku ya pili katika muendelezo wa dua kubwa, dua adhimu, dua najah. Dua najah ni dua inayokwenda sambamba na kombe la mahawa najah, kombe ya najah, kombe ambayo biidhnillahi tabaraka wa taala itakwenda kufanya mambo makubwa, mambo mazito kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa wale ambao watakaojaaliwa au waliyejaaliwa kupata kombe hili. Na insha Allah kwa yule ambaye hakujaaliwa, basi unaweza ukaenda pale ambapo kombe inapotolewa ili na wewe uweze kujipatia kabisa mapema kombe yako, ili iweze kuwa sababu ya kuweza kukusaidia katika afya na maisha yako kwa ujumla. Tuseme insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Lakini vile vile bado tupo katika mwendelezo wa kuweza kuweka oda zetu kwa mafuta bora, mafuta mujarrab, mafuta makali yenye nguvu na yenye miujiza ya ajabu katika kupambana na maradhi na shida za aina mbalimbali. Hapa namkusudia mafuta ya Zaitun 20. Yani mafuta ya Zaitun 20 maana yake ni mafuta ya aina 20, ambapo mafuta haya ya aina 20, mafuta 10 yanatokana na aina ya samaki 10 kutoka baharini, na aina 10 yanatokana na miti ya aina 10 au mimea ya aina 10 inayopatikana nchi kavu. Inapokutana mafuta haya ya aina 10 yanayotoka katika samaki wa aina 10 baharini na aina 10 yanayotoka katika mimea ya aina 10 ya nchi kavu, inapokutana kwa pamoja inatengeneza kitu kimoja cha ajabu Kitu ambacho kina nguvu kubwa na kuweza kupambana na mashetani, uchawi, nuksi, hasadi, mikosi na maradhi ya kibiolojia. Na ndio maana tunasisitizana kila kukicha kwamba fanya mapema kuweza kuweka oda yako ya Zaitu Muishirina ili na wewe uwe ni miongoni katika watu ambao watakaobahatika kuweza kuyapata mafuta hayo. Tuseme insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Lakini jambo la mwisho, jambo kubwa ni jambo la tarehe 31 mwezi huu wa 12, siku ya Alhamis baada salati dhuhuri, hapa hapa katika ukumbi wa Judo itafanyika dua kubwa, itafanyika dua adhimu, dua ambayo duau kun fayakun, ni dua ya kun fayakun, dua ambayo itakwenda sambamba na kafara ya vichinjo mbuzi na ng'ombe katika kuhakikisha kwamba tunatoa kafara na sadaka ya fidia, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie sahali, atufanyie wepesi, maradhi yanayotusumbua yatuondoke, shida ambazo zimetuigama ziondoke, na hata nuksi na hasadi ziondoke kwa kafara hiyo itakayofanyika tarehe 31 mwezi huu wa 12 kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme insha Allah. Tuseme insha Allah. Tuseme insha Allah, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuweza kufika katika siku hiyo. Tuseme la ilaha illallah. Hilo ndio jambo kubwa, jambo ambalo linakwenda kufanyika tarehe 31. Kwa hiyo ni wewe kuweza kufanya maandalizi ya nguvu, wewe na familia yako na mgonjwa wako na jirani yako katika siku hiyo kuweza kuhudhuria hapa katika ukumbi wa Judo ili kuweza kupata dua ya kun fayakun. Mengine utaendelea kusikiza redio 90.9 Chuchu FM ili kuweza kuyapata haya na mengineyo mengi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme la ilaha illallah. Ama hakika siku hiyo hapa patakuwa hapatoshi, kwa sababu dua hii matangazo yake ni makubwa na imewaalika watu wengi na maelfu ya watu watafika hapa kutoka ndani ya Tanzania na nje ya nchi, hususan Tanzania bara, mikoa mingi tayari watu wameshajisajili ambao na wao watakuwa ni wahudhuriaji katika dua hiyo itakayofanyika tarehe 31 mwezi huu wa 12 kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile kuna baadhi ya watu wengine uelewa wao bado hawajaelewa zaidi kwamba yule ambaye aliyejisajili akapewa kadi yake, maana yake huyo ndiyo atakayefuata baadhi ya huduma ambazo ndizo zitakazokuwa zimeorodheshwa katika usajili wake. Tumeelewana inshallah? Lakini si maana kwamba eti kwamba wewe kwa kuwa haujajisajili eti siku hiyo usije kwenye dua. Tuelewane vizuri. Wewe unakuja kama kawaida, unakuja kama kawaida, hazuiliwi mtu isipokuwa yale matendo baadhi yatakayofanyika katika dua hii, ikiwemo kutajwa jina lako katika kipande ambacho kinahusika ile dua, litajwe jina la mtu, atatajwa yule ambaye tayari yeye alishajisajili mapema. Na usajili ulikuwa sio kama dawa, dawa haina idadi, lakini usajili ulikuwa una idadi maalum, na ndio maana tukatangaziana ya kwamba jisajili mapema, ikifika hatua idadi ya watu wanaotakiwa ikifikia, milango ya usajili itafungwa. Na ni kweli ndivyo ilivyokuwa, milango ya usajili imefungwa. Sasa hivi iliyobakia ni mtu kuweka oda yako ya kupata mafuta bora, mafuta makali yenye nguvu, Zaitu Muishirina. Kwenye Muishirina napo vile vile utakapotoa sadaka yako kwa ajili ya kuweka oda ya kuweza kupata hayo mafuta ya Zaitu Muishirina, vile vile wewe kwenye upande wa kuwasaidia wale mayatima na kuwasaidia wale wasiojiweza bado unahusika, kwani kwenye Muishirina unapotoa sadaka yako aidha ya chupa moja au chupa mbili au chupa tatu, ndani ya sadaka yako hiyo hiyo uliotoa kwa ajili ya kununua Muishirina yako, bado kuna pasenti inatoka inaingia sambamba na wale waliojisajili, na ni moja kwa moja unakwenda kumsaidia mtoto yatima na unakwenda kuwasaidia wajane wasiojiweza. Lakini hii mpaka sasa ndio utafiti unafanyika na kazi ya kuwatafuta mayatima inafanyika, na mpaka sasa tumeshapata takriban mayatima 25. Tuseme la ilaha illallah. Na kusudio ni kuweza kuwasaidia mayatima Usaidizi wa uhakika. Ni bora tukawasaidia mayatima wachache, lakini usaidizi ambao unaotakikana. Tumeelewana inshallah? Maana yake mayatima wote hawafanani hali zao. Kuna mayatima wengine wao uwezo wa kula wanao, ila wa kuvaa tu ndo hakuna. Huwezi kumpelekea chakula huyu, huyu inatakiwa umpelekee mavazi, si ndio? Kuna mayatima wengine wanakula na wanavaa vizuri, lakini kusoma ndio mtihani. Inatakiwa tumfuate huyu yatima tukamlipie ada asome. Hivyo ndio kumsaidia. Hatuwezi kununua mchele si sukari tukampelekea wakati mtu hana shida hiyo. Kumsaidia yatima yule ambaye husika ni kuangalia tatizo gani ambalo yeye linalomsumbua, tumsaidie kwa tatizo lile. Hapo ndio itakuwa tumemsaidia. Mwingine hana shida ya sabuni, ana maboksi ya sabuni ndani yatima, lakini kula hajala, unampelekea tena sabuni, atakula sabuni? Sijui tunaelewana vizuri. Maana yake ni kwamba kumsaidia huyu yatima, na huu mwendelezo wa kuwasaidia mayatima unatakikana wewe Muislamu na hata wewe usiyekuwa Muislamu kuutengeneza moyo wako kuwa haya ndio maisha yako, ni sehemu katika maisha yako, ili uweze kuwa na desturi ya kumsaidia mtoto yatima. Na ndio maana sisi tukaamua kwamba kupitia darasa zetu, kupitia hadhara zetu, tuweze kutumia nguvu hii kubwa ya kuweza kuwasaidia mayatima, na insha Allah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sadaka tutakayoikusanya kutoka katika muishirina, kutoka katika usajili watu ambao wameufanya, tunaamini 100% kila yatima ambaye ndiyo riziki yake hii, basi bila shaka ataipata. Tuseme insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Kwa hiyo wewe ambaye mpaka sasa bado haujafanya kuweka oda, weka oda ya kupata Zaitu Muishirina, utapata faida nyingi. Kwanza, kupona maradhi yako. Pili, kuondosha shida na matatizo na maradhi yanayokusumbua, husuda, nuksi, hasad na mabalaa mengine kupitia mafuta haya ya Zaitu Muishirina. Lakini vile vile katika sadaka yako hiyo utakayoitoa kwa ajili ya kununua Muishirina, bado kuna pasenti inakwenda katika kuweza kumsaidia mtoto yatima na watu ambao hawana uwezo, watu ambao wasiojiweza. Na hatuwezi kusema tutawasaidia watu wote wasiojiweza, au tunaweza tukasema tutawasaidia mayatima wote. Hapana, wale ambao watakaojaliwa kuwa ni riziki yao tuwasaidie kwa ukamilifu wa kuweza kuwasaidia. Tuseme insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Na vile vile hata hiyo Zaitu Muishirina ina muda wake wa kuweza kuweka oda. Ikishafikia muda wake tunasitisha. Sasa umekosa kwenye kujisajili na hata mafuta utakosa vile vile. Muhimu ni wewe kufanya istidadi mapema, maandalizi yako mapema ya kuja kuweka oda yako. Na leo hapa unakuja hapa kwa Sheikh Ibrahim Nasib, kama unavyoona hapa unakuja kuweka oda yako ya Zaitu Muishirina kwa idadi uliyokuwa una uwezo nayo, kulingana na ukubwa wa tatizo linalokusumbua katika afya yako na maisha yako kwa ujumla wake. Tuseme insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Zaitu Muishirina inafanya kazi kubwa sana. Sitaki kuharibu maneno yangu, fanya mapema, muone Sheikh Ibrahim Nasib, nenda kafanye oda yako mapema ya Zaitu Muishirina ili nayo usije ukaikosa.